Viongozi wa Chadema, lakini wale wananchi waliobaki wana chuki. Wako wabunge ndani ya bunge leo ambao hawakuwa na haki ya kuingia bungeni, hata kufanya mikutano ya kisiasa kwenye majimbo yao ya uchaguzi hawawezi kufanya mikutano ya kisiasa. Nchi hiyo tutaijengaje? Kwa hiyo tuyajadili haya. Why it happened? Nani alikuwa responsible? Then ziweke taratibu na marekebisho, whether ni ya kisheria, kikanuni, kitaratibu, ili kutokurudi tena kwenye kosa hilo. Lakini watu wanakuwa mbuni, wanafukia kichwa mchangani, mwili wote uko nje, wanataka twende mbele bila kujadili na kukiri kwamba walifanya makosa. Ndiyo maana neno langu tuanze na ungamo. Hiyo ndio basis ya truth and reconciliation, ukweli na upatanishi. Ili tukipatana tupatane kwa dhati. Leo kiongozi mkuu wa upinzani anakwenda kuonana na rais, inakuwa ni issue nchi nzima. Hey, kaenda Ikulu, she, kaenda Ikulu. Yaani ni kitu cha ajabu. It's not supposed, yani hiyo ni kitu cha kawaida katika mataifa yaliyostaarabika. Lakini ona mashaka yaliyopo katika taifa. Ona hofu iliyoko kwa Watanzania. Hatuaminiani, tutajengaje nchi moja? Kwa hiyo hilo nimesema nilizungumze hivyo. Katiba mpya tunaanzia wapi? Msimamo wa Chadema. Ishu katika hatua ya sasa sio wala tunaanzia wapi. Kwanza tunahitaji kukubaliana, tunahitaji katiba mpya kama ambavyo tulishakubaliana huko nyuma. Then mazungumzo haya kwenye vikao ambavyo tunasema vitaendelea kuwepo, ambavyo tumekubali kushiriki, ndio vijadili tunaipataje hiyo katiba mpya. Wenzetu hilo neno katiba mpya naonekana na makongamano haya yanayoendelea haipo hiyo ajenda ya katiba mpya. Wanasema ni kipaumbele cha mbele sana cha mwaka kesho, sijui mwaka kesho kutwa, sijui mwaka gani ujao. Sasa hayo mazungumzo ndio yatazaa the process. Tuko tayari kushiriki mazungumzo ya kuitafuta process, lakini naturally wakati huo sisi Chadema hiyo ajenda hatuiachi. Kwa hiyo sio issue ya kuanzia kwa Warioba kuishia sijui katiba iliyopendekezwa, kwa sababu mchakato wa kuipata katiba ni mrefu. Kwanza ni wapi tunapopishana? Tunapishana kwenye hoja gani? Kwanza tukubaliane kwamba katiba ni paramount, ni hitaji la taifa na hakuna kuyumba. Tukishakubaliana hapo sasa tuulizane tunaanzia wapi? Tunagombania nini? Tunapishana wapi? Kwa nini kuna hofu? Watusikilize na sisi tuwasikilize. Tukisharidhiana, process ikianza inakuwa rahisi, ili jambo linamalizika hata kwa mwaka mmoja unamaliza biashara ya katiba kama kuna maridhiano. Lakini maridhiano ya kiujanja ujanja ya kilagailagai hayo tutayakataa.